Lakini nataka niwaambie kwamba wawekezaji wanalaumu sana, wanalalamika sana.
Katika hotuba zake, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amekuwa akizungumzia hali ya kushuka kwa uwekezaji na changamoto zake, ambapo ametaka maboresho makubwa ili kuondoa urasimu kwenye masuala ya uwekezaji, ikiwemo kutoa vibali na leseni ndani ya muda mfupi na masuala ya upatikanaji wa ardhi kwa ajili ya uwekezaji. Ni wazi mageuzi ya haraka ili kurudisha imani kwa wawekezaji kuja Tanzania ni miongoni mwa mambo yanayotakiwa kufanyika kwa haraka hivi sasa, mathalan katika usimamizi wa utoaji wa vibali mbalimbali vya uwekezaji. Nimefika katika mamlaka maeneo maalum ya mauzo ya nje EPZA, ambapo mkurugenzi wa uwezeshaji James Maziku amenieleza kuwa maeneo ya uwekezaji ni njia mojawapo inayorahisisha mchakato wa uwekezaji.
Maamuzi kabisa ya mamlaka ya utoaji wa leseni yanaishia kwenye management ya EPZA. Kwa hiyo mara nyingi inaweza ikachukua hata siku 2. Tunayo record ya kutoa leseni ya aina hiyo ndani ya siku moja. Lakini leseni ya uendelezaji wa maeneo ambayo tunaita ni developer license yenyewe kiasi fulani inachukua muda, kwa sababu mamlaka ya idhini ya utoaji wa hiyo leseni au kabla leseni haijatolewa inapitia katika ngazi tofauti.
Changamoto hizi na zingine za rushwa, mifumo ya kodi na vibali vya ajira zimekwaza sekta hii kwa sehemu kubwa. Salum Awadh ni mtaalamu wa masuala ya uwekezaji na biashara. Anasema ni vyema kwa sasa Tanzania ikajikita katika marekebisho ya haraka ili yasaidie kuvutia uwekezaji, yakiwemo ya muda na kuunganisha taasisi zinazofanya kazi zinazofanana.
Mimi nafikiri ni muhimu sana kwa serikali kuweka siku kwamba bana, ukija Tanzania itakuchukua siku 14 kupata vibali vyote na kuanzisha biashara. Bold statement ya namna hiyo na iendane na utekelezaji katika zile taasisi husika. Hilo la kwanza, lakini la pili ni kuondoa taasisi ambazo zina, tunasema ni duplication, zinafanya almost kazi ambazo zinafanana. Of course Tanzania imekuwa ikifanya hizi jitihada, tuliona kuunganisha baadhi ya sehemu ya TFDA na TBS na nini. Kwa hiyo hii ni moja ya maeneo ambayo inampunguzia muda, gharama mtu kuja kuanzisha biashara katika ile eneo husika. Lakini eneo la pili ambalo lilikuwa likilalamikiwa ni vibali vya kazi, work permits. Na wote tunaelewa kwamba ni eneo ambalo bahati mbaya kwa miaka 5 iliyopita vibali vilikuwa vitolewi kwa kiasi ambacho kile watu walikuwa wanahitaji na inachukua muda. Kwa hiyo sasa hivi ni eneo ambalo linatakiwa lifanyiwe kazi. Rais kashaongea.
Msisitizo zaidi umewekwa katika kuwa na sekta za vipaumbele katika uwekezaji pamoja na kuwa na maeneo maalum ya uwekezaji kwa ajili ya viwanda.
Lakini sisi kama Tanzania tuna kitu gani ambacho ni unique, ukija unakiona upate sehemu nyingine? Kwa hiyo lazima tukubaliane. Je, ni mifumo ya kodi, kwamba tuna mifumo ya kodi bora Afrika? Umeelewa? Au kuna aina za sekta ambazo sisi tulizonazo tumeziwekea msisitizo kwamba ukija kuinvest kwenye sekta ya madini Tanzania, return utakazozipata za investment Tanzania huwezi kuzipata katika nchi nyingine. Kwa hiyo lazima tukubali, tuangalie sekta zipi tunaweza tukaziwekea msisitizo zikawa ndo sekta za kipaumbele.
Tunakosa kuwa na what we call organized industrial development, kwamba maendeleo ya viwanda lazima yapangiliwe kwa maana ya mpango miji, na ukisha kosa haya maeneo ambayo tunaita industrial park au special economic zone, tunaweza tukawa na viwanda vingi, lakini pia tukawa na industrial squatters.
Kwa mujibu wa serikali ya Tanzania, ukuaji wa uchumi umeshuka kutoka asilimia 6.9 mwaka 2019 2020 hadi asilimia 4.7 kwa sasa, hali ambayo inaifanya kuweka mkakati katika miaka 5 ijayo kukuza uwekezaji katika sekta za uzalishaji na zitakazotoa ajira kwa wingi. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.